Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana moja na kwa pamoja tunatenda makuu. Amen. Tushangilie Bwana kwa makofi kabisa. Amen. Amen. Naomba tukae. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema hii aliyotupa ya kuwepo nyumbani mwake. Na mimi kipekee sana namshukuru Mungu kwa ajili ya kupata nafasi hii. Shukuru mchungaji kiongozi, shukuru mama mchungaji kwa ajili ya nafasi hii. Sichukulii kirahisi, na jua ni Mungu amekusudia kupitia kwa watumishi wake. Jina la Bwana libarikiwe. Nalo neno la Bwana katika siku ya leo, ambapo tunaenda kwa ajili ya wakati huu ambao tuko katika maombi kwa ajili ya kutafuta uso wa Bwana kwa ajili ya overflow, kwa ajili ya bubujiko linaloendelea kububujika. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua, kama ambavyo wengine wamesema, kweli tumemwona Mungu katika kanisa hili. Tumemwona Mungu kibinafsi, kanisa kama mtu binafsi, lakini kanisa kama kanisa la mahali pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Hasa tukisema overflow is overflowing, ni kweli. Kwa sababu mwaka huu, tangu mwishoni mwa mwaka jana, tuko katika jengo hili baada ya miaka 15. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa mengi, kuona mwaka 2025 kuendelea kuwepo katika mahali hapa. Sasa nikisimama hivi nikiangalia huku kuna watu na huku kuna watu na hapa, ninakumbuka miaka 15 iliyopita wakati ilipokuwa ni ndoto, wakati tulipokuwa tunaona picha, wakati ambapo tulipokuwa tunaamini, yani tulikuwa kama vile Misri lakini unaiona Kanani. Leo tunaona Kanani kamili. Jina la Bwana libarikiwe. Na hili ni jambo la kujifunza, na hata tunapozungumza kwa habari ya miujiza ya kumwamini Mungu katika mambo makubwa. Unajua Mungu anaweza akatenda mambo makubwa katikati yetu halafu tusijue. Tusijue, alafu ikawa kana kwamba hakuna kitu kimetendeka. Unajua kitu ambacho nirudie tena, wana wa Israeli Mungu alitenda miujiza na kulikuwa na overflow, kulikuwa na miujiza, lakini walipoenda wakakuta shida kidogo au wakasahau tu kidogo, walianza kuogopa, walianza kufikiria Misri. Lakini Mungu akauliza, mbona nimetenda mambo makubwa sana katikati yenu? Mbona nimefanya hivi? Mbona nimekausha bahari ya Shamu? Unajua, kwa muujiza wa jengo hili unaweza mtu binafsi ukamwamini Mungu kwa jambo kubwa zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Nazungumza kama kanisa la mahali pamoja, lakini ninajua kwamba kanisa la mtu mmoja mmoja ndilo linalotuleta pamoja. Tumekuwa na vipindi ambavyo vya maombi, na neno letu kubwa ambalo tumelisimamia tutaenda kulisoma, lakini nikumbuke tu neno ambalo wakati ambapo tunaanza mwaka mchungaji wetu kiongozi alituongoza kwa habari ya kutii neno. Ile neno lilinishika sana. Na lilikuwa, unajua kwa nini neno lilinishika? Ni mistari mirahisi. Unaona, habari ya harusi ya Kana. Kila mtu anaweza kukumbuka tu harusi ya Kana. Lakini kuja ufunuo mkubwa sana. Mule mstari wa 5 anasema lolote atakalo waambia fanyeni. Bwana Yesu asifiwe. Na mkazo ukiweka katika kutii neno. Unajua mara nyingine huwa imani inaweza ikawa kitu rahisi mno kiasi ambacho kinakuwa vigumu kukiamini au kuona kwamba imekuwa rahisi mno vile zaidi ya vile ambavyo tunaweza kufikiria. Lakini tunakumbuka jinsi ambavyo Mungu alitupa ufunuo mahali hapa kwamba kulikuwa na harusi na mama yake Yesu amealikwa na Yesu mwenyewe akawepo. Na katika yale tulijifunza mambo makuu matano. Naomba niyaseme tena kama mnakumbuka, kama hukumbuki lakini kukumbushe kwamba pale aliposema kwamba lolote atakalo waambia fanyeni, maana yake tiini, kulitii neno la Mungu, kutii neno la Kristo. Yesu mwenyewe ndio Kristo, lakini japo muda wake ulikuwa bado, lakini asema lolote atakalofanya tiini. Hapa Mungu Hatuagizi jambo lililo nje ya uwezo wetu. Ndio jambo la kwanza. Walikuwa na uwezo wa kwenda kuteka yale maji, yale mabalasi, ni vitu vilivyokuwa ndani ya uwezo wake, ndani ya uwezo wao. Na ndivyo ambavyo Yesu mama yake ndivyo ambavyo walivyoambiwa na wakati. Kwa hiyo Yesu akawaambia, nendeni mkayajazilize yale mabalasi maji. Lakini kitu cha pili ambacho tunakumbuka sana tujifunza na kikaniingia, anasema anaangalia utayari, hiari na sio uwezo wetu. Mungu anaangalia hiari yetu. Unajua kutii, Mungu anaheshimu hiari ya mtu kuliko kitu kingine. Niseme hawezi kumlazimisha mtu. Ndio maana alimchagua Sauli awe mfalme. Sauli alipoacha kutii, Mungu alisema tu ninajuta kumchagua Sauli. Hakumbadilisha. Tunayo hiari ya kutii. Tunayo hiari ya kufanya mapenzi ya Mungu. Ni hiari yetu. Mimi ni hiari yangu kuja kwenye hili kanisa. Ni hiari yangu mimi kufanya yale ninayoagizwa kwenye hili kanisa, maana yake ndio baraka zangu zilipo. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la tatu, anataka utii na kutenda kwa ubora. Kutenda kwa ubora. Mungu ni Mungu wa viwango, sio wa msaragamo, sio wa vyovyote vile. Anataka tutende kwa ubora. Na kitu kingine, utii unatupelekea kufanya yasiyo ya kawaida. Sasa ukisema yasiyo kawaida haifai, ina strange things, yani vitu vya ajabu ajabu ambavyo akili inaonekana kama haiko vizuri, yani strange. Ukisema yasiyo kawaida, yani inakupelekea kufanya vitu ambavyo sio vya kawaida, strange things. Unaambiwa nenda kajaze alafu kalete maji. Akili kweli inakupa matunda kwamba unapeleka maji yatakuwa divai, lakini unatii tu, unaenda kama vile ambavyo, kama vile hazimo sana, lakini kumbe zimo. Jina la Bwana libarikiwe. Na kitu cha tano, kama nipata kwamba utii unahitaji unyenyekevu. Kwamba unyenyekevu, hivi vitu mimi nilivyoona vinatupa kuendelea kumwamini Mungu kwa ajili ya neno lake litende miujiza, kwa sababu ndiyo ambayo tulioenda nayo katika wiki hii ya maombi. Kumwamini Mungu, nguvu ya kuliamini neno ili kuendelea kuwa na maisha ya kufurika. Nguvu ya kuliamini neno, KULITII neno. Yaani kama vile ambavyo tunavyoona vitu vingine vinazungumzwa kirahisi, lakini kwa sababu lile neno linahitaji hiari ya mtu, lile neno linahitaji imani ya mtu, miujiza inatendeka. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu wetu anapotuambia haya yote, tunajifunza jinsi ambavyo maisha haya ya kutembea na Mungu hata katika kufurika, kwamba ni kitu kinajirudia. Wamekuwepo watu wengi wa Mungu ambao nyakati zao kulikuwa na kufurika. Unajua wakati wa kina Martin Luther King, Martin Luther, wakati ule alipotembea na kuleta uamsho, ilikuwa ni wakati wake. Alafu nilisoma habari za Wesley ambaye hata kanisa la Baptist lilianza. Lakini hayo ni ya huko mbali sana. Wakati wa akina Kolola na akina Lazaro, kulikuwa na uamsho, kulikuwa na kutembea na nguvu za Mungu, kulikuwa na kufurika. Miaka hiyo tunaokoka miaka ya 80 na kitu. Na tukaendelea. Kabla ya kuendelea sana, huwa napenda kwa sababu hapa kuna watu wengi ni wageni na pengine hawajui historia kidogo.
Kuhusu Mungu anavyotusaidia kanisa la mahali pamoja kutembea kwa imani, kwa sababu ya mtu mmoja ambaye ndiye aliyeota ndoto ya jengo hili pamoja na mama, na aliandika haya yafuatayo. Ninaomba niyasome. Unajua hamna kitu chenye nguvu kama kitu alichoandika mtu, huwezi kukibadilisha. Ninaomba nisome sehemu ya mchungaji Wilson Kimaro aliyoiandika. Anasema hivi: nimeeleza kwa kina uamsho wa Modio Masama, overflow iliyotokea Modio, imeelezwa sana kwenye hiki kitabu. Ndio maana anasema kwamba sio jambo la, yani Mungu anatuonekania katika nyakati mbalimbali. Anasema na kikubwa ni jinsi tulivyoweza kuutunza uamsho, kwani hata leo uamsho hutokea, lakini unazimika tu kirahisi. Nimeona nikumbushe kuwa na hofu ya Mungu kama zamani tulipookoka kuliko kwa sasa hivi ambapo watu wengi wana ujuzi mwingi katika Mungu lakini bila hofu ya Mungu. Wana akili na nguvu bila unyenyekevu na mafunuo bila upako wa Roho Mtakatifu. Misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Inabidi turudi kwenye msingi ambao umekwisha kuwekwa, ambapo sote inabidi tujenge juu ya msingi huo. Ukweli wokovu ni kwa neema katika kumtegemea Roho Mtakatifu, lakini kukulia wokovu kunahitaji juhudi. Na mwisho wa kunukuu. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tumshangilie Bwana kwa makofi. Nitaenda kwa haraka kusoma yale mistari yetu tunayosimamia, maandiko yetu tunayosimamia, lakini ujumbe wangu utajikita kuhusu kuendelea kuwa na maisha ya kufurika, yani kusustain overflow. Jinsi gani ya kuwa na kitu endelevu. Maana yake kama anavyozungumza mahali hapa Baba Wilson Kimaro, uamsho umekuwa ukitokea, lakini kuutunza. Mimi namshukuru Mungu kwa neema, kwa kweli, kwa ajili ya kanisa hili nimeona Mungu akitusaidia, lakini tunaweza tukafanya vizuri zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nitasoma haya maandiko Yohana 7:37 ambayo ndiyo maandiko yetu, na mstari wa 38 na 39 anasema, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akasema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yanenavyo, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Nikisema ule 29, 39 anasema, na neno hilo alisema katika habari ya Roho ambaye wale waliomwamini watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Jina la Bwana libarikiwe. Haya ndiyo mambo ambayo Yesu aliyasema, na tunamshukuru Mungu kwamba ikawa ndiyo neno letu la mwaka huu wa 2025. Na tumesoma katika ile Ezekieli, nisingependa kurudia tena, lakini kwa habari ya huyu Roho Mtakatifu na viwango vya Roho Mtakatifu kama alivyo tulivyokwisha kusoma kwa habari ya maji kwenye kiwiko, kwenye magoti, kwenye kiuno, mpaka kifuani, mpaka kufurukisha. Jina la Bwana libarikiwe. Na hii kama kuna mtu ambaye anataka kwenda kusoma anaweza akasoma katika ile Ezekiel mlango wa 47. Ezekiel 47 unaweza ukasoma, lakini ningependa nisome ule mstari wa 12. Soma Ezekiel 47 mstari wa kwanza mpaka ule wa 12. Nisome mimi ule wa 12. Ule wa 12 anasema hivi, Ezekiel 47:12 anasema, na karibu ya mto juu ya ukingo wake upande huu na upande huu utamea kila mti wa chakula, ambao majani yake hayatanyauka wala matunda yake hayatatindika kamwe. Utatoa matunda mapya kila mwezi, kwa sababu maji yake yanatoka mahali patakatifu, na matunda yake yatakuwa ni chakula na majani yake yatakuwa ni dawa. Jina la Bwana libarikiwe. Hii ni overflow, mito unaotiririka kutoka ndani utasababisha kuota mimea, kuota matunda, majani yake ambayo ni chakula na majani yake ni dawa, kwamba utaleta baraka. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapokubali kupokea upako, kwenda katika overflow, hata watu wengine, hata jamii nyingine inapata matunda, inapata baraka. Jina la Bwana libarikiwe. Uamsho ukitokea, overflow ikitokea, miujiza ikitokea, watu wengi wanapokea. Kwa nini? Kwa sababu Bwana anatenda mwenyewe ili ajidhihirishe. Mungu huwa anatafuta mtu, nikatafuta nani atakayesimama ili atengeneze boma. Ndio Mungu anavyosema hivyo. Ukisoma katika ili hii Ezekieli, nadhani Ezekieli 22:30, Mungu anatafuta mtu. Kwa hiyo Mungu akimpata mtu ambaye overflow inakwenda, basi Mungu anajidhihirisha duniani. Kwa nini haya yanatokea? Ili watu waone wema wa Mungu, ili watu waone baraka za Mungu, ili watu wamuone Mungu kwa kupitia hii overflow, kupitia hii mito. Kwa hiyo kama mwaka jana tulimwamini Mungu kwa kikombe, kwa mafuriko ya kikombe, mwaka huu ni kwa mafuriko ya mto. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Tutaenda kuangalia kwa haraka ili kila mmoja wetu aweze kupata. Unajua tunahitaji kuweza kukua na tunahitaji kuweze kuhakikisha kwamba tunahimili kukua kwetu. Kwa hiyo mambo ya msingi ili kuendelea na maisha ya kufurika katika maeneo mbalimbali. Tunasema kila mmoja wetu hapa yuko katika maeneo tofauti tofauti, na kufurika sio katika eneo moja, ni kila mahali alipo mto, huu mto unapopita tunaona hizi kingo kila mahali ambapo mto ulipopita ilimea mimea mbalimbali. Kwa hiyo mto huu wa mafuriko ukikupitia ofisi yako, kama wewe ni mwanasheria, kama wewe ni mtu wa kilimo kama mimi, kama wewe ni mwalimu, kama wewe ni fulani, inazaa vitu vya tofauti vinaonekana. Hayo matunda yanaonekana kwa kila mtu. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu gani? Tumekwisha kukumbushwa sana kwamba taaluma yetu ndiyo huduma yetu. Kwa hiyo jambo la kwanza katika mambo ya msingi ili kuweza kutunza huu uamsho na uweze kuweza kutunza hii overflow iweze kuendelea ambayo tumekwisha kuwa nayo, iendelee kufurika, tuendelee kufurika na kufurika na kufurika tena. Jambo la kwanza ni kujazwa Roho Mtakatifu. Nazungumza na watu ambao wameokoka, kwa hiyo najua kwamba ningesema jambo la kwanza ni kuokoka, halafu na kujazwa Roho Mtakatifu, au andika kuokoka na kujazwa Roho Mtakatifu. Hivyo vitu huwezi kuvitenganisha. Unajua kusoma katika Matendo 10, kwanza Matendo 19 mstari wa kwanza, tunamwona Paulo akienda Korintho. Alipokuwa anaenda Korintho akakutana na wanafunzi, akakuta wanafanya, wanahubiri, wanafundisha. Alipowaona tu akawauliza, hivi mlijazwa Roho Mtakatifu? Mlipokea Roho Mtakatifu? Kwa sababu aliwaona jinsi wanavyofanya, akajua hawa wana nia njema, lakini bado hawawezi kuifanya kazi ya Mungu. Akauliza, hivi mlipokea Roho Mtakatifu? Wale wanafunzi walikuwa waungwana wa kweli, wakasema, yani hata kusikia kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Hasa akawauliza, mlibatizwa ubatizo gani? Akasema ubatizo wa Yohana.
Akawaambia Yohana alibatiza kwa ajili ya ondoleo la dhambi, lakini mnatakiwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Akaendelea na wakabatizwa na wakanena kwa lugha, akawaacha wakaendelea kuhudumia. Jina la Bwana libarikiwe. Ili tuweze kufurika lazima Roho Mtakatifu. Hakuna shortcut. Nilishuhudia wakati mwingine nilishuhudia tu ilikuwa ni ibada ya Ijumaa. Nilipookoka sikujazwa Roho Mtakatifu, ilichukua muda. Na sio kwamba nilikuwa siombewi, nilikuwa naombewa na nilikuwa nataka sana, lakini ilichukua muda. Nikawa niko Uyole, wakati huo nilikuwa mwalimu chuo cha kilimo Uyole. Tukapewa nafasi ya kuja teaching methodology Tengeru. Nilipokuja nilikuwa sio kwamba sihubiri, sio kwamba siko na waliookoka, lakini sijajazwa Roho Mtakatifu. Na sio kwamba sijaombewa, naombewa. Sasa siku hiyo World Vision mwaka 1989, siwezi kusahau, World Vision ilikuwa kule Tengeru. Alikuwepo mmoja anaitwa Kipunde, ndio nani akaniambia huyo Kipunde ni nani? Akatukaribisha. Alivyotukaribisha katuuliza swali hilo hilo. Mmeokoka na nini? Mmejazwa Roho Mtakatifu? Tukamwambia bado. Tulikuwa wawili. Unajua alikuwa anaongea kirahisi, alipokuwa anaongea hakuniwekea mikono, nikajazwa Roho Mtakatifu. Na nikanena na nikanena na nikanena. Kila wakati nikitaka kuzungumza kawaida siwezi tena, nanena tu. Na huduma yangu ikawa tofauti. Tuko hapa kanisani, nikwambie, ninajua tuko wengi na tunaongezeka. Ukiulizwa umejazwa Roho Mtakatifu, kuwa muungwana kwako mwenyewe, kwa sababu ni kwa faida yako. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Mtafute Roho Mtakatifu. Hatuwezi kuwa na muda wa kuombea kila wakati, tutaenda kidogo tutaona jinsi gani ambavyo inavyofanyika, lakini kiu yako isikome. Usione aibu kwa Roho Mtakatifu. Labda ningeweza nikasema usione aibu kwa chochote, lakini zaidi kwa Roho Mtakatifu. Mtafute Roho Mtakatifu ujazwe, kwa sababu tunapozungumza mambo ya overflow yasikupite. Ninajua kuna watu ambao wameokoka hivi karibuni bado. Ninajua kuna wengine walikuwa wananena pengine huneni tena. Hili kanisa ni kanisa la Kipentekoste. Hili kanisa ni kanisa ambalo Roho Mtakatifu kujazwa, kunena kwa lugha ni mwanzo. Sio kwamba ni kila kitu, tumeona vile viwango, lakini ni mwanzo. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Kujazwa Roho Mtakatifu. Na tunaweza tena ukaenda kusoma kuhusu Kornelio. Napenda sana Kornelio. Matendo 10. Kornelio alikuwa ni mtu wa haki, jemedari wa kikosi cha Kiitali huko. Na alikuwa mtu mkuu, alikuwa anafanya ibada, alikuwa anatoa sadaka, alikuwa anaomba. Mungu akaona Kornelio ni mtu wa haki, lakini bado hajajazwa Roho Mtakatifu. Akasema, Kornelio, sala zako, dua zako vimenifikia na yamekuwa manukato mbele zangu, lakini namtuma mtu. Kornelio alikuwa na unyenyekevu wa kupokea mtu ambaye kumpokea Petro. Na yeye japo alikuwa ni wa mataifa, lakini akajazwa Roho Mtakatifu. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Ilivyokuwa ni muhimu. Mungu angeweza kusema, Kornelio anatoa sadaka inatosha. Kornelio anaomba inatosha. Kila jambo kwenye ufalme wa Mungu lina maana yake. Huwezi kufanya moja mbili alafu na tatu ukaacha ukasema nafanya mengi. Unafanya yote kutimiza haki yote. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Tujazwe na tuendelee kufurika. Kwa hiyo ninapenda sana mstari wa 23, mstari wa 33. Matendo 10:33. Matendo 10:33 anasema hivi: mara nikatuma watu kwako, nawe umefanya vema kuja. Basi sasa sisi sote tupo hapa mbele za Mungu tupate kuyasikia maneno yote Ulioamriwa na Bwana. Unajua jinsi unavyoona pale yule mtumishi anayekuhudumia, unavyoangalia au kanisani unapoenda, mtazamo wako unakupa kupokea au kutokupokea. Unajua hapa huyu Kornelio anamwona Petro, lakini hasemi Petro tuko mbele yako. Anasemaje? Tuko mbele ya Mungu, sio tuko mbele ya Petro. Tuko mbele ya Mungu ili tupate kusikia yale Mungu aliyokuamuru. Kwa hiyo ananyenyekea, anajua huyu mtu ni Mungu. Unajua ukija kanisani hapa anapohubiri ukasema ni Ringo anahubiri, utakosea sana. Sema ni mtumishi wa Mungu anahubiri. Mungu anamtumia ili anene lile ambalo Bwana anataka tusikie kutoka kwake. Ampigi makofi hapa jamani. Mchungaji Philip anaposimama hapa kuhudumu, kama wewe unamwona ni mchungaji Philip tu ametangaza amesema hivi, utakosea. Kornelio alikuwa na unyenyekevu. Kornelio alikuwa anamcha Mungu. Tupate kufurika na kuendelea kufurika, tunahitaji roho ya Kornelio. Huwa napenda kusoma Biblia character, nasoma tabia ya mtu na iangalia ilikuwaje yeye akapata. Jina la Bwana libarikiwe. Naenda kitu cha pili, jambo la pili. Jambo la pili ni ibada. Tukisoma Matendo ya Mitume, hawa watu walikuwa na ibada za nyumba kwa nyumba. Hawa watu walikuwa wanakutana wanamega mkate. Watu walikuwa wanaomba pamoja. Hawa watu walikuwa wanakutana pengine kwenye kanisa basi. Ibada. Ukitaka kuendeleza mafuriko, jali ibada. Jali ibada. Ibada ya kwanza ni ibada ya nyumbani. Kule tunakokaa, kama kuna ibada yenye nguvu ni ibada ya nyumbani. Ibada ya nyumbani ni rahisi kuelezana, hujajazwa Roho Mtakatifu, hebu nenda kamuombee, hebu nenda kafanye hivi. Kumleta mtu kumwambia njoo hapa kanisani, mtu akuombee. Hata kama ni kuokoka unaambia ha, ili mara nyingine iwe ushuhuda kwa wengine, unakuwa umekwisha kumshuhudia kama ni wa nyumbani kwako, anakuja hapa anapokea, au mnamalizana huko huko, kwa sababu unajua hatua alionayo, unajua jinsi ya kuweza kuongea na kuongea tena. Ibada za seli ni za muhimu. Mimi hapa ninakumbuka Uyole. Uyole tulikuwa tuna ibada za seli ambazo zilikuwa imara mno. Zilikuwa tunakutana kila wakati mara tatu nadhani kwa wiki, na muda ulikuwa unapatikana, na tulikuwa tunakutana saa moja, masaa mawili kila mara tatu kwa wiki. Na tulikuwa kama hujajazwa Roho Mtakatifu, kama una shida yoyote, kama una jambo lolote, tunashughulikia, na hasa hasa kwenye neno na kwenye kuhudumu na kwenye kufanya huduma mbalimbali. Wengi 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 tuliokuwa nao, pengine zaidi ya 10, zaidi ya 20, wote wamekuwa wachungaji, wamekuwa wengine ni maaskofu, wamekuwa na huduma mbalimbali. Ukimtaja yeyote yule, ile fellowship, huduma ya nyumbani inaleta overflow kwenye seli. Kwenye seli ina nguvu. Jambo na ibada kama hizi hapa tunazozifanya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa mafundisho tunayopata Calvary Temple. Mungu anatusaidia na Mungu anatuwezesha, tunaendelea mbele. Kanisa letu la TAG, kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo mafundisho yalivyo na jinsi ambavyo tunaenda na Mungu anatusaidia. Jambo la tatu, ili kuweza kutunza overflow, tuweze kufurika na kufurika zaidi, neno na maombi. Neno na maombi, yaani haviachani. Tumeambiwa sana kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume, sio kwa bahati mbaya, na kurudia tena na tena na tena, kwa Kwa sababu tutauona utendaji wa Mungu wa dhahiri. Tutaona jinsi ambavyo watu walivyotembea, kanisa la kwanza lilivyotembea. Sio kwanza kwamba kanisa la kwanza halikutana na magumu, lilikutana na magumu. Jina la Bwana libarikiwe. Lilikutana na magumu, lakini walisimama. Unajua katika neno, ukisoma Waebrania 5:11 anasema muda mwingi umekwisha kupita, wakati ambapo mlitakiwa kuwa walimu, lakini bado mmekuwa hamjakuwa, mmekuwa bado watoto wanaohitaji maziwa wala sio chakula kigumu. Akili yenu haijazoezwa. Unajua tunapokaa muda mrefu tunatakiwa kama Roho, kadiri neno linavyokuwa katikati yetu ndani yetu, ndivyo Roho Mtakatifu anavyolitumia. Roho Mtakatifu hutumia neno. Yeye ni mshauri. Kwa hiyo neno likiwa kwa wingi, nasema neno la Kristo na likae kwa wingi, likikaa kwa wingi ndani mwetu, Roho Mtakatifu atatutumia katika viwango vikubwa. Lakini nani wa kuliweka neno? Ni mtu binafsi. Ni juhudi yangu kuliweka neno, ni juhudi yako kusoma neno. Kwa hiyo kusoma neno sio swala la hiari, ni swala la lazima kama tunataka kuweza kutembea na mafuriko, kutembea katika hali ya juu ya mafuriko, ya kufurikishwa, sio katika kiwango kidogo. Unajua kuna kiwango mtu anakuwa nacho cha kunena kwa lugha, kiwango cha kumwamini Mungu katika mambo makubwa, kiwango cha kupokea vitu vikubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Neno na maombi. Kwa hiyo tunaomba, tunakuwa na faraga, tunakuwa umekaa mwenyewe mahali ambapo upo kuisikiliza sauti ya Mungu, na Mungu anakutumia. Nilisema, bali niseme hapa nakuja, nilisema njia ya kuisikiliza sauti ya Mungu tatu, kwa urahisi kabisa. Njia tatu, ziko nyingi. Mimi njia tatu nakwambia. Hizi ni rahisi. Wakati ambapo unaposoma neno na unapoomba kwa ajili ya kutazamia mafuriko, kwamba nini Mungu akuambie ufanye, au nini utakachokitenda, au hatua gani utakayoichukua. Kwa sababu kumekuwa na kufundishwa na kukaa pasipo kutenda. Usipotenda huwezi kupokea. Lazima katika hapa tunapoenda, yani wewe mwenyewe katika eneo lako umwamini Mungu kwa jambo fulani, alafu ulitokezee, ulifanye, na utaona muujiza wako. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi niseme, nitoe ushuhuda hapa. Nilipata nafasi huko nyuma, nilikuwa CAs wakati huo, 90 kitu CAs. Nikawa niko nje, nimeenda masters. Sasa mimi nilipoenda masters nilienda kozi ya mwaka mmoja. Lakini ile kozi ya mwaka mmoja ilikuwa haina manufaa makubwa sana. Sasa nikawa namwamini Mungu kwamba wataniongezea. Kwa hiyo walipoambiwa wale ambao wanachukua full masters science waandike proposal, mimi nikaandika proposal. Lakini wakati huo namuomba Mungu na nafurika. Jina la Bwana libarikiwe. Waliposema wapeleke proposal, na mimi nikapeleka. Katika wale wanafunzi tuliokuwepo walikuwa mataifa mbalimbali, mmoja kutoka Cambodia akaonekana hana uwezo kama mimi, mimi nikachaguliwa. Lakini nikwambie, mpaka ninaiandika ile proposal kuipeleka, wanasema unajisumbua. Wanasema wewe hauko kwenye listi, sasa unapelekaje? Unajua kilichotokea? Ikabidi waanze kuandika barua Tanzania, kozi yangu isogezwe, iwe extended muda mwingi zaidi. Na walipoiandika ilikuwa ya maana sana wizarani, kwa sababu waliandika amefanya vizuri. Unajua overflow inakuja na ziada. Huwa inakuwa na ziada. Kwa hiyo mwamini Mungu katika mambo makubwa na Mungu atatenda miujiza. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua haipendezi kukaa bila kuwa na kitu cha kushtua. Yaani unakaa kanisani lazima uwe na ushuhuda. Unajua watu tunaimba hivi kule Uyole wasema hivi, hebu tuambie kwa nini wewe unampenda Yesu? Maana yake huwa tulikuwa na wasiwasi, unaweza ukawa upo tu unajaza nafasi kule, lakini Tulikuwa tunaimbaje? Nampenda Yesu mwana wa Mungu ameniokoa, nimtumikie. Alafu anasemaje? Na wewe fulani, hebu tuambie kwa nini unasema unampenda Yesu? Unajua lazima uwe na sababu ya kuwepo mahali hapa. Ukweli hatuji kujaza nafasi. Tunakuja kwa sababu tuna kitu cha kufanya katika ufalme wa Mungu. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo wewe unapokuja tunakunoa, na ndivyo ambavyo utaona thamani ya overflow. Naweza kusema vitu vingi kwa kweli ambavyo Mungu anatenda, lakini pale ambapo tunapochukua kiurahisi. Unajua, tamaliza tu mapema mapema kidogo, lakini niseme hili. Unajua huwa nikisoma Biblia huwa namwangalia mtu kama Naaman. Naaman wa jeshi la Washami, si ndio eh? Yeye alikuwa na ukoma, mtu mkubwa sana, alafu ana ukoma. Alafu binti mmoja akamwambiaje? Akasema huyu bwana wangu angekuwa ameenda kule kwa nabii kule kwenye nchi yangu angepokea uponyaji. Naamani akaenda. Alipokea hakupokea? Jamani, alipokea hakupokea? Huwa nasema hivi. Niliwahi kusema siku moja hapa alafu nikatoka. Huwa nikisema mara nyingine mtu wangu anasema umeovertalk. Sasa kwa hiyo yuko hapo, sijui leo nitaambiwa nimeovertalk. Sasa ni siku hiyo nikahubiri nikasema mimi nina kibali. Mimi ni mtu mwenye kibali, nakwambia hivyo. Lakini wakati nasema na kibali, mara nyingine nina kibano cha hali ya juu. Lakini nasema na kibali, nataka nikupe. Usiwahi kusema hata siku moja hauna kibali, hauna baraka. Kwa sababu wewe ndio unayejitabiria mwenyewe. Kwa nini ungojee mtu akukirie? Kwa nini uende kwa mtu ndio akutamkie? Mimi nasema na kibali. Na nikisema na kibali, hapo ndipo napoenda kwa mtu ambaye sasa huyo ndio nikithibitishe. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima tuwe watu tunaochukua mazoezi. Tukisikia tu mafundisho yanaweza akawa mengi sana. Kuna watu wamejifunza sana, wanafahamu sana, lakini havitokei. Na hiyo inasikitisha. Jambo la nne, kutembea katika imani. Kutembea kwa imani. Overflow haiwezi kutokea kama hautaamua kumchukua Mungu katika neno lake. Kwa sababu Bwana umesema na Bwana anatenda. Jina la Bwana libarikiwe. Marko 11:23. Soma Marko 11:23. Anasema, amin nawaambieni, yoyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala usione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Anasema, kwa sababu hiyo nawaambieni, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Unaweza ukaendelea. Hiyo ndio njia ya kupokea. Hiyo ndio njia. Kuamini umepokea na yanakuwa. Unajua imani sio mara nyingine kwamba ni watakatifu sana ndio wanaopokea, ila ni wale wanaojua kukiri. Kwani yule akida alikuwa mtakatifu kuliko akina Petro? Akasema, Bwana wewe sema neno lolote tu na mtumishi wangu atapona. Yesu akasema sijaona imani kama hii. Kwa nini? Alijua kutembea katika kanuni za imani, kukiri na kuamini.
Tunasema kuona Kanaani ukiwa Misri, kuona umeingia nchi ya ahadi, nchi ya mahali pazuri, bado uko kwenye nchi ya mateso, bado uko kwenye hali ngumu, lakini unaikiri ile hali ambayo ipo na overflow inatokea. Overflow ikitokea, unaendelea tena na tena. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunamwamini Mungu, mwamini Mungu katika mambo ambayo ni ya muhimu. Jambo la tano katika overflow, kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu. Jamani, yani hata kama, yani umpende Mungu. Yani sema unampenda Mungu. Kule kumpenda Mungu, kule kuzipenda kazi za Mungu, kule kumsema Mungu, kule kujitoa kwa Mungu, Mungu mwenyewe anatupenda na yeye anasema anatoa. Alitoa na mwana wake wa pekee. Anasema atakosaje kutukirimia na mema yote tumombayo na overflow tunayomwomba. Kwa hiyo unashangaa unapata overflow kwa sababu unampenda Mungu. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Na anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Unajua, naomba ili mmoja asome Daudi ambaye tunazungumza ndiye ambaye ameandika Zaburi na amezungumza sana habari za kufurika. Ningeomba tusome habari yake kidogo, jinsi alivyomuhusia mwanawe. Mambo ya Nyakati 28:9. Mambo ya Nyakati 28:9. Mambo ya Nyakati 28:9 anasema hivi, anamuhusia Daudi, anamuhusia Suleiman mwanae. Anamwambia hivi, Mambo ya Nyakati 28:9 anasema hivi, nawe Suleiman mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele. Hii ilikuwa ni hiari. Yaani anamwambia kanuni kubwa. Anamwambia mimi baba yako ninaondoka. Suleimani mwanangu, ninachokuambia huyu Mungu ninavyomjua. Hii ndio mstari aliyomwambia. Hii ndio, yaani kama ungesema ni wosia, huo ndio wosia anaompa. Na tukitaka kutembea katika overflow, huu ndio wosia. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Huyu Mungu tukimtafuta ataonekana. Huyu Mungu ataonekana kwetu. Jina la Bwana libarikiwe. Tukimpenda, unajua tunatakiwa kumpenda Mungu na kujua kwamba Mungu anatupenda. Ile kama ni mtu tunapendana, lazima tuwe na muda naye, lazima tuwe marafiki. Jambo la sita na la mwisho. Jambo la sita na la mwisho, kutojidharau. Usiwahi kujidharau kwa sababu Mungu anakuheshimu mno. Na hili liliwagharimu wapelelezi wale wana wa Israeli. Mungu ametenda mambo makubwa. Mungu anawaona wao ni watu wakubwa. Wale watu walipokuwa wanaenda, nisema ile siku ya mkesha wa mwaka mpya, wakati wanaingia Yeriko, watu wale wa Yeriko wanaogopa, wanasema tuliogopa tuliposikia mnakuja, maana tulisikia jinsi mlivyo bahari ya Shamu ilivyokaushwa mbele yenu, jinsi mlivyowatenda wale wafalme wa Ogu, wale wafalme wa Amaleki mlivyowapiga. Anasema tuliposikia habari zenu mioyo yetu iliyeyuka, tukajua kwamba mmekwisha kututeka. Rahabu anawaambia hivyo, lakini wao wanasemaje? Tulijiona kama vipanzi. Unajua, aonavyo mtu moyoni ndivyo alivyo. Kama unajiona wewe ni kipanzi, utakuwa kipanzi. Lakini kama unaona wewe ni giant of faith, kwamba wewe Mungu anakutumia, utakuwa hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Na overflow itatokea kwako. Unajua hili kanisa letu la TAG ni Elisha Mtibishi. Unafahamu Elisha Mtibishi? Elisha Mtibishi Mtibishi, Elisha Mtibishi. Okay. Ni Elia. Ni sio Elisha, Elia. Elia alikuwa anaitwa nani? Elia walimwita ni mtu ambaye alikuwa analeta kero, mtaabishaji. Hili kanisa ni kanisa mtaabishaji. Unajua kwa nini? Si umeona kwenye nani huko kwenye mtandao? Ukiwa na overflow lazima uwe mtaabishaji. Unafahamu wakati akina Petro wanapoenda wanaambiwa msihubiri kwa neno hili, wanasemaje? Amueni nyinyi wenyewe kama ni sahihi sisi tusiseme yale ambayo Mungu ametuambia. Overflow lazima itendeke kwa kukubali au kwa kutokukubali. Naomba tusimame. Tunapozungumza haya mambo, tuchukue vitu kwenye uhalisia, kwenye kutenda, kwenye kumwamini Mungu. Kiri jambo ambalo wewe mwenyewe unaona ndilo unalolihitaji sawa sawa na jinsi ambavyo wewe unataka kumlingana Mungu na Mungu alivyokuita. Kila mmoja wetu ameitwa kwa jinsi yake, kila mmoja anafanya kwenye maeneo yake, kila mtu ana kitu chake anachokitaka kukipeleka mbele za Mungu. Kwa hiyo ni wakati wako wewe mwenyewe kwenda kukichukua. Usije ukaona mwingine anachukua halafu unaanza kusikia kwani wewe imekuwaje, kwani imekuwaje? Imekuwa hivyo hivyo, ameamini tu kirahisi. Ameamini katika wakati huu ambapo kuna upepo, kuna wingu linapita. Wakati huu ni wakati mzuri sana wa kumwamini Mungu, kwa sababu uwepo wa Mungu na nguvu ya Mungu ipo sana. Unajua kuna watu wengine ambao wanaomba wanakuwepo, lakini wanaenda kwa maombi ya wengine, kwa sababu ukija tu kwenye kusanyiko mahali hapa kuna uwepo wa Mungu. Unashangaa na nira yako imevunjwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya Roho Mtakatifu, kwa sababu ya kuwepo kwenye kusanyiko. Nikuombe mtu wa Mungu, wote tulioko mahali hapa, usiache kushiriki kwenye maombi kwa jinsi utakavyoweza. Si wengine tunasafiri, mara nyingine kanisa la TAG liko kila mahali. Mimi siwezi kusema kwa sababu siko hapa siwezi kwenda kwenye kanisa. Napenda naenda kwenye kanisa, naweza kuombea nyumbani au niko safarini, lakini nataka niende kwenye kanisa, nikose muda, lakini niende kwenye kanisa nikutane na watakatifu wa Mungu. Nikwambie utapokea. Kama unaweza, yani siwezi kusema zaidi kwa sababu limekwisha kuzungumzwa. Ninaomba sasa hivi, hebu nenda mbele za Mungu, muamini Mungu kwa jambo ambalo wewe unataka utendewe, unataka lifanyike. Inawezekana ni la haraka, inawezekana ni wakati wowote, lakini anza. Hiyo ni moja. Lakini cha pili, mimi ni kuombe, kama hujajazwa Roho Mtakatifu, kama unataka kujazwa Roho Mtakatifu, tukimaliza ibada hii ubakie mahali hapa tuombe pamoja, kwa sababu muda haupo, muda haupo wa kuweza kuendelea kuzungumza pasipo kuona matokeo. Tunataka matokeo. Tumechoka kuzungumza, tunataka matokeo, sio ya mtu mmoja, matokeo ya wote. Najua wengine wanapokea, lakini tunataka wote tupokee matokeo. Hebu nende twende mbele za Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, tunalibariki na kulitukuza jina lako. Sante Bwana kwa ajili ya yote ambayo Bwana unatutendea. Sante Bwana kwa ajili ya mkono wako wenye nguvu na uweza. Baba, nalibarikiwe jina lako Mungu, na litukuzwe jina lenye nguvu na jina lenye uweza. Asante Bwana kwa jinsi ambavyo umetupa wakati huu wa kuweza kuweka mbele zako kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya kutafuta uso wako, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya ndugu zetu, kwa ajili ya jamaa zetu, kwa ajili ya kanisa lako, kwa ajili ya wewe kuweza kuonekana kupitia katika maisha yetu. Baba, libarikiwe jina lako Mungu na litukuzwe. Pokea sifa na shukrani Bwana kwa ajili ya watu wako sasa Bwana, tunapoenda kukuamini Wewe katika overflow, katika mito inayofurika, ya kwamba Bwana tutabebwa na wewe, ya kwamba Bwana hata sio kwa nguvu wala si kwa uweza, bali ni kwa Roho wako, maana Roho wako Bwana atatubeba. Tuko mbele zako Bwana, tuko Bwana ili Mungu wa mbinguni kuweza kupokea. Tuko mbele zako Bwana ili tuweze Bwana kutendewa yale ambayo tunahitaji. Baba, ninakushukuru na Mungu ninakutukuza. Sante Bwana kwa ajili ya overflow. Sante Bwana kwa kuwa Mungu wa mbinguni Bwana unatenda. Baba, libarikiwe jina lako Mungu wa mbinguni, alitukuzwe. Pokea sifa na shukrani Bwana, kwa kuwa Mungu wa mbinguni unatenda mambo makuu, unatuwezesha Bwana kufanya. Baba, na